Vita si shida. Mi napenda vita sana, napenda vita maana mi si pastor, mi si bishop. Napenda vita, nijue hata Mungu anapenda wale watu wa vita, wale wamewekwa kwa vita, wale wapole mkae kwa upole. Mimi sio upole.
Hujaolewa, hujaoa, ni wewe umechelewa. Hauna shamba siku mahali pa kwenda kulala kupumzika, ni wewe umechelewa. Leo unaweza ukafanya apili ukamuliza my Redeemer. Oh God, Ngai ni mwega muno. Wewe unayenisikiliza ni wewe umechelewa. Namba 12, kutii kuhani wako. Kama hutanitii, don't come here. Don't come here. Kama hutanitii kama kuhani, mimi ni zaidi ya baba yako. Baba yako alikuzaa kimwili, mimi ni baba yako wa kiroho. Hata kama wewe ni una miaka kuliko mimi, I am ni kuhani wako. Nikisema usikule hiyo, wachana nayo. Sema hiyo, nikisema hiyo nguo ni mbaya, wachana nayo. Nikisema wacheni hiyo mambo, wacha kupuliza, wacha. Kuhani wangu alisema nisipulize. Sasa ukipuliza,
Mawazo ya takataka ya pesa, sijui gari, utaziwacha tu hapa watu wakizikula, lakini ile kazi utafanya level. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike, Thessalonian 4. Nataka kuanza kuhubiri with the English, maana nimekuta watu huku wanataka, lakini naongea Kiingereza bovu saa yote. Make your hiyo ni nini? Aim. Eh? Eh? What is that? Weka Kiswahili wewe, chana hii Kisugu saa yote. Aimu hiyo nitajua nini? Nimesikia ka radio ya Wakikuyu, nimeona kwa TikTok. Ihemu hujeta kwa ng'ang'anyo kwa kana nishabulia. Sasa ka radio mnacheka cheka hapo. Si utokezee barabara tukutane na wewe. Uone kama sitakung'oa meno. Mimi si rika yako. Radio ya Kikuyu. Niambie kama mimi ni wasimu. Tuwe wasimu 200 Kenya mzima, 200 wasimu. Kila mtu ajiite kamtano na ujiulize, why am I not connected? Kwa nini mimi siko connected?
We, kati ya Ng'ang'a Komanda na Ruto nani ana reason jo?
Nasikia Ebola imekuja. Nasikia inatoka Amerika, sasa watengeneze hapa hospitali Kenya. Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola. Mumesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, na Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri? Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege, hauja land juu Amerika peke yake. Utakuta msituni huko, msituni kabisa, mamawe huko unaenda hakuna nyumba hata moja. Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola. Usiniambie mambo ya government. I don't depend on government. I don't depend on government. I'm not a Kenyan. I'm the child of God. To live here, then I nikimaliza kazi ya baba yangu naenda nyumbani.
Oh, Elisha Ubwela.
Wakenya wakitoka mimi sitoki. Mimi si Mkenya. Spiritually kuna gap between wao na sisi. No, no, no. Nyinyi wa respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na huna hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani Kenya imekuwa choo? Eh? Kila nabii akiinuka ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya. Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siangalie. Ombea kwanza ya kwenyu ifike. Ombea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hiyo. Thank you. Hello? Eh? Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Yeah. No matter what, ikinyesha inyesha tu bado mimi ni Mkenya. Niko na ID. It's okay. Niko na ID.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Sasa hawa wote natoa mapepo. Toka pepo, toka, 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 sitatoka, utatoka. What is wrong with you? You are unbelievers.
You are not believers. Take me where you want. Nyinyi ni waongo. You lie. Hakuna wakati Yesu ataingia kwako na ubaki kama hiyo.
Niambie, hii nguo inashonwa hapa inawachwa hivi inamaanisha nini? We mwokovu umevaa nguo nusu hapa inaonekana, yeah? Watu wakikuangalia, wanaume wanauliza hiyo bra iko wapi? Ati nilijuaje? Shut up. Mimi ni rika yako.
Toa sadaka kama mtoki kutoa, mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usio unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa.
Niko na Lexus 600. Ndio niko nayo sasa. Sasa kutoka kwa hiyo ni chopa. Sema na mimi nachukua hiyo. Yes, tunaenda pamoja.
What's this? What's this? This is what? Mom, what's called this? Wajikudwadika githeri. Githeri. Oh, I remember, Mom, I remember. Because you used to eat this. Unajua watoto wako wala mzaliwa huko, wajua watabadilika acid. This called githeri. Githeri. You eat this?
God have mercy upon us.
Sasa wale mtaenda mwende mkijua ni utumwa kwingine.
Napenda vita, maana mimi si pastor, mimi si bishop. Napenda vita, nijue hata Mungu anapenda wale watu wa vita, wale wamewekwa kwa vita, wale wapole mkae kwa upole. Mimi sio upole.
Nasikia kuna ndege ilianguka vizuri. Ijaanguka vizuri.
Nilikwambia mambo ya politician, msijiigize katikati ya hawa watu. Jana unaona wanaitana my brother, uliona wakipigana, wako meza moja hawakupigana. Nyinyi mnapigana huku, don't be stupid. Wao wenyewe wapigani, si wangepigana tu, alafu nyinyi mnauania bure tu huku. Uliona watoto wao wamekufa, mmoja wao. Nyinyi ndio mnapoteza watoto. Watoto wao hawakufi, wenyu ndio mnauana, mnaua watoto wenyu. Tumia akili zako wewe unayetumiwa na Kwenda kuua watoto.
Oh my God.
Wao wenyewe hawapigani, ni mdomo tu. Hata nimeangalia vile wanaogeaga, jana hawakuongea hivyo, niliangalia yote. Hawa ni wachochezi tu, na sometimes me I don't side with one side, but it's good to give the king ni vizuri kupea king heshima yake. Mambo mengine msimwataka. Ni vizuri kuachia mfalme ofisi yake. Mambo mengine politician, muwe na kipimo. Naongea kama mtume. Mambo mengine muwe na kipimo. Hata kama mmetahiriwa siku moja naye, sasa huyu ako na ofisi ingine, muwe na kipimo. Wanasiasa muwe na kipimo. Kuna ofisi ingine huwezi gusa na hiyo maneno. Najua wewe utakimbia kwa shimo, nyumba yako iko na shimo chini, lakini hawa utawaacha hapo nje wakikulinda, watakipata. Naongea kama mtume, 70 years, nyote ni wadogo kwangu. Kuna heshima inatakana kupewa huyu mtu sababu ya hiyo, mpaka hiyo miaka iishe. Mu make sure kuna boundaries. Hapana, vile nimesema, wazee huwezi kumwattack. Also Mungu hakuna mahali ameattack wafalme.
Allah. Allah.
Elijah ameua maaskari. Wakati wa Musa kuzaliwa, Farao aliua vijana boys, Mungu hakumgusa.
Huyu ndiye naona kwa nini? Wewe ndio naona rais. Ah, iwe hata hujakula. Na una soksi.
Hii nayo ni kali. Hii Gen Z, I wish nikate 40 years nirudi. Una miaka ngapi sasa wewe?
29.
29?
Naam.
Soga soga hapo wewe. Ongea nikiwa siko hapo.